Amen. Leo nataka niongee juu ya nguvu za maombi, na watu wameongelea sana maombi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeandaa tangia nipate mwaliko, nikaandaa ujumbe kuhusu majaribu, lakini usiku nilipokuwa nimelala, Bwana neno likabadilika. That's why umeona sijabeba hiyo kitabu. Neno likabadilika nikiwa nimelala, so si kuandika kitu chochote. Ha? Si kuandika kitu chochote. That's why nimebeba tu Bible. Nikasema ya kwamba nibebee Bible twende mbele. Haleluya. Katika kitabu cha Esther, katika kitabu cha, sijui nani anaweza msomea kwa haraka, katika kitabu cha Esther chapter number 5, kitabu cha Esther chapter number 5 kuanzia penyewe, kuanzia 1 to 14. Esther kwa haraka. Msomaji wa Biblia hapa ni nani? Ama kila mtu anajisomeanga? Oh, kila mtu huwa anajisomea. Kwa sababu kila mtu huwa anajisomea, waje nisomee. Esther sura yake ni ya 5 kuanzia penyewe. Siku ya tatu Esther alivaa mavazi yake ya kimalikia, naye akasimama katika ua wa ndani ya jumba la mfalme, mbele ya ukumbi wa mfalme. Naye mfalme alikuwa akiketi katika kiti chake cha kifalme katika ukumbi akielekea langoni. Alipomwona Malkia Esther amesimama uani, alipendezwa naye, akamnyoshea fimbo ya utawala ya dhahabu iliyokuwa mikononi mwake. Kwa hiyo Esther alikaribia na kuiguza ncha ya fimbo ya mfalme. Kisha mfalme akauliza, Malkia Esther, ni nini? Ombi lako ni nini? Hata kama ni nusu ya ufalme wangu utapewa. Bwana asifiwe. Mstari wa 5, mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba Esther akajibu, kama ikimpendeza mfalme, mfalme pamoja na Hamani waje leo katika karamu ambayo nimemwandalia kwa ajili yake. Mfalme akasema, mleteni Hamani mara moja. Bwana asifiwe. Mfalme akasema nini? Leteni Hamani mara moja. Kumbuka Hamani ni waziri mkuu, lakini mfalme anamwamrisha wamlete mara moja. Aha. Kwa hiyo mfalme na Hamani walihudhuria karamu aliyoiandaa Esther. Walipokuwa wakinywa mvinyo, mfalme akauliza Esther tena, akauliza, sasa haja yako ni nini? Uliza jirani yako, haja ya moyo wako ni nini? Unataka Bwana akutendee nini? Sijui kama jirani yako anaongea ama haongei. Unajua kanisani penye huwa anakuwa anasema hivi, kama jirani yangu haongei, ni vizuri nihame niende kwa jirani ambaye atanibariki. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mwana ananyamaza anakazia baraka zako. Wakati unamuuliza haja yako ni nani, hakuulizi, which means hakuna kitu ambacho hakuna mazungumzo katikati, si ndio? Akamuuliza, sasa haja ya moyo wako ni nini? Tena akasema, kama ni nusu ya ufalme utapewa. Aha, mstari wa 7, haja yangu ni ombi, haja yangu na ombi langu ni hili, kama mfalme anaona vyema nami nimepata kibali, sorry, nimepata kibali kwake, na kama ikimpendeza mfalme kunipa ombi, kunipa ombi langu na kunitimizia haja yangu, mfalme na Hamani waje kwangu kesho katika gharama ambayo nimemwandalia. Bwana sifiwe. Ninataka kuongelea juu ya nguvu za maombi. Bwana sifiwe. Kuna nguvu katika maombi. Kukabiliana na adui inahitaji Maombi. Bwana asifiwe. Na tunaona hapa majibishano kati ya mazungumzo kati ya Esther malikia na mfalme ambaye ni Ahasuero. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Esther alienda katika ikulu kinyume cha sheria. Haikukuwa rahisi. Ilikuwa imewekwa ya kwamba mfalme malikia katika ikulu ni marufuku. Bwana asifiwe. Unaenda na sababu. Na kuna mkutano Esther anaenda kwa mfalme, yaani mkutano wa dharura. Hii mkutano ya nini? Hapa watu unaposoma mstari wa 4 unapata ya kwamba Mordekai ambaye ni ango yake Esther anamwambia Esther, hata kama utakaa kwenye kiti kwa sababu uko katika ufalme, ukiendelea kunyamaza kwa sababu uko katika ikulu, na sisi tunaangamia huko. Mambo usifikiri ya kwamba huko haitakupata. Kama ni wauae wanaua Wayahudi watakupata, siwe ni Myahudi. Ukikuwa ikuluni watakupata. Adui hajui lengo. Bwana sifiwe. Hajui kiwango ambacho atakuwekea, atakupata hekaluni. Hekaluni. Bwana sifiwe. Hicho jambo kilimfanya Esther, kikabeba moyo wa Esther. Biblia inasema ya kwamba Esther akaambia ango yake ya kwamba nenda ambia watu, kusanya Wayahudi wote, waambie kwamba kwa siku 3 muweze kufanya nini? Kufunga na kuomba kwa ajili yangu, na mimi pamoja na wajakazi wangu tutafanya vivyo hivyo. Bwana sifiwe. Walipofanya hivyo, mstari wa 5 sasa tunapata Esther baada ya maombi, wameomba kwa siku 3, wamefunga na kukunywa, wamejinyima kukula na kunywa. Bwana sifiwe. Wamejinyima kwa sababu ya shida ambazo ziko mbele yao. Wakati shida zinatokea unafanya nini? Ama unakimbia kwa jirani unaanza kumwambia, oh, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Bwana sifiwe. Wakati adui wameinuka, unajua mwingine anaweza uliza, sasa Esther aliomba maombi, aliomba wafunge kwa nini? Esther aliomba wafunge ni kwa sababu ya Mordekai, Haman. Haman alikuwa ameangalia, hawa watu wanaendelea, hawana aibu. Bwana sifiwe. Hawawezi kuniinamia. Ha? Every time alikuwa anaangalia Mordekai, anashangaa Mordekai hawezi hata mpigia saluti. Unajua kuna wakati mwingine mtu anataka umpigie saluti, si ndio? Ati kwa sababu ya ukubwa wake. Lakini haikukuwa la jambo la Mordekai. Every time Haman alikuwa anapita kama mkuu wa mawaziri, kama Sahimu Musalia Mudavadi. Mkuu wa mawaziri anapita, hakuna mtu kusimama. Hiyo kitu ilimchokoza sana Haman. Ilifanya moyo wa Haman ukaona kwamba hawa ni maadui. Na by the way walikuwa maadui kwa sababu unaposoma historia, Haman anatoka katika hiyo jamii ambayo Mungu alimtuma Samueli aende aambie Saulu auwe. Bwana sifiwe. Na wakati Sauli ndiye alisababisha huyu Haman kupatikana, kwa sababu aliacha mfalme na mfalme alikuwa na mtoto. Licha ya kwamba Samueli aliua huyo Agagi mfalme, mtoto alibaki. Na hiyo uzao ukaendelea. Na hiyo uzao ukaona maadui. Wayahudi kuwa maadui. So Haman hakupenda sana Wayahudi. Hakupendezwa sana. Hata ilimuuma sana. I think hakujua ya kwamba Esther ni Myahudi. Hakuwahi jua. Lakini haikumpendeza wakati anaona Myahudi anatembea. Especially wakati anatoka, anaona Mordekai hampigii hata saluti. Bwana asifiwe. Wakati by the way, adui yako ni nani? Kuna mhubiri akasema ya kwamba adui ni yule ambaye ameona kitu kizuri mbele kukuliko.
Yaani ameona. That's why Biblia inasema ya kwamba Bwana anaenda kuandaa meza mbele ya adui. So adui aliona meza ambayo imeandaliwa mbele kabla wewe hujaona, na akaanza kukuchukia, si ndio? Akaona kitu kizuri ndani mwako akaanza kukuchukia. Akaona mafanikio katika maisha yako akaanza kukuchukia. Akaona ya kwamba ndoa yako inaendelea vizuri akaanza kukuchukia. Huyo ndiye adui. Na Esta anaenda kwa mfalme, anasema ya kwamba mfalme, kama ikikupendeza, kumbuka ya kwamba hili ni jambo ako nalo la dharura. Na watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, lazima tujue jinsi ya kwenda ku approach mfalme. Bwana sifiwe. Unapojua ku approach mtu mkubwa, utapata haja ya moyo wako. Ah? Unajua sometimes watu wanapewa nafasi ya kuapproach mkubwa. Tuseme kwamba president amekaa ama wacha president, hata mbunge amekuja amekaa. Wakati wa kumapproach, approaching peke yake itafanya atoe milioni ama atoe shilingi 1,000. Haleluya. Kumapproach. Wakati mfalme anamuona Esther, hata kama ni kinyume cha sheria, Esther anaingia, amekaa katika ua yake. Bwana sifiwe. Mfalme ananyosha fimbo, kwa sababu haikukuwa rahisi mfalme kukunyoshea fimbo. Kukunyoshea fimbo ni kwa maana kukwambia kwamba karibu sasa. Wangapi ambapo wamewahi nyoshewa fimbo na wafalme na wakapoteza hiyo nafasi? Instead ya kupeana haja ya moyo wake, anaanza malalamiko. Ha? Instead ya kupeana kila ambacho anahitaji, anaanza nini? Stori nyingi, anaanza kumkosoa. Unajua juzi nimekuwa before nianze leave nikawa na mkutano na CEO wa kampuni, then nikaitisha mkutano mwingine na najua kampuni yetu penye tunafanya inaraniwa na pia union iko ndani. Bwana sifiwe. Na most of time nakuanga mkubwa wa hawa watu wenye wa kutetea haki za watu. Bwana sifiwe. So nikaandika barua kwa mkubwa wa union kabisa, mkubwa ambaye si mwenye ana handle file yetu. Nikamwambia kwamba nataka kukutana na wewe tarehe fulani. Unajua wakati ulikuwa na yeye akaniambia kitu kimoja. Every time huwa nasikia kiongozi wa kiwanda anaandika barua ni kubadilisha faili, ni kukuja kunungunika. Lakini mimi sikuwa na manunguniko, nilikuwa nimeenda kitu kingine. Bwana sifiwe. Nikamwambia kwamba hiyo ni story nyingine, sawa. So Esther, acha turudi kwa Esther. Baada ya maombi, unajua kupata kibali, mfalme kunyosha, in other words ni maombi ambayo ilikuwa inasukuma mfalme. Kila kitu ambacho mfalme anafanya, anafanya ni kwa sababu ya maombi ambayo Wayahudi na Esther wamefanya nini? Wameomba. Milango inafunguliwa, macho ya mfalme inafungwa kwa sababu ya maombi. Kuna nguvu katika maombi. Biblia inasema ya kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyoyaweza. Hata kama mambo hayaendi sawasawa, muite Bwana. Wakati maadui wameinuka kama karika, muite Bwana. Na Bwana tunayemuita si kisiwi. Ah? Acha nirudi kwa Esther. Wakati mfalme anamuuliza Esther, ndio umefika, haja ya moyo wako ni nini? Unatarajia nikupe nini? Kwa mawazo ya mwanadamu, si Esther angepeana hiyo hitaji, aseme ya kwamba mfalme, huyu waziri mkuu anataka kuniangamiza. Lakini kwa hekima Esther ambaye alitoa kwa maombi, Bwana akampa kibali, akajua ya kwamba oh, mwanaume ukitaka kumweza mweza wapi? Tumbo. Akamwambia kwamba mfalme, kama itakupendeza, nimeandaa nini? Karamu, kuja tukule. Mfalme hakukataa, hakusema ya kwamba haiko katika ratiba yangu, kwa sababu nani anakataka chakula? Ni nani?
Ukitaka kuona pasa, ukitaka kujua washirika wamejaa, siku andaa kwamba kesho tunaenda kukula. Hata wale ambao miaka fulani hawajafika kanisani watakuja, kwa sababu hakuna mtu yeyote anayeweza kukataa gharama. Esta akamwambia kwamba nimeandaa chakula kizuri. I think kwa sababu ni mke wake, anajua kila ambacho mume wake anapenda sana. Akamwambia nimeandaa chakula, kuja tu. Yaani usikuja peke yako, kuja na waziri mkuu, kuja na Haman. Walipoenda wakakula, mfalme akamuuliza bado Esta, Esta, haja ya moyo wako ni nini? Bado hujaniambia haja yako ni nini? Esta akajua ya kwamba bado mfalme hajashiba, siwezi peana nini hitaji yangu hapa. Unajua mfalme akishiba, baraka zote zinafanya nini? Pasa akishiba, baraka zote zinafanya nini? Zinaachiliwa. Akamwambia tena, nimeandaa karamu, kuja kesho na Haman, mkuje mkule. Na kwa sababu Haman ameonja ya kwanza, ameona ni tamu. Hiyo usiku Biblia inasema ya kwamba Haman hakulala. Kwa sababu anajua kesho. Akaenda akaita jamaa zake, akaita watu wake, akawaambia njoo muone, ni mimi peke yangu nimepata kibali mbele ya Malkia Esther. Amenialika pamoja na mfalme, tukule tukunywe na mfalme. Lakini hakumalizia hapo. Kuna mtu ambaye ni adui yangu, wakati natoka hivi huwa ananivunja moyo, yaani instead ya kuniinamia, huwa ana click. In fact, mke wa Haman akampatia wazo, akamwambia my husband, sweetie, darling, akamwita majina yote, ninakupatia wazo, huyu mtu kumumaliza, si kesho mnaenda na mfalme, mnaenda kukula na mfalme. Hiyo ni chance mzuri. Ambia mfalme asai, mwambie kwamba hapa kuna watu tunataka kuangamiza kwa sababu wanapinga serikali yako. Na kila mahali mfalme yeyote unapopinga serikali yake atakuondoa. Haman akakuja na uongo kwa mfalme na mke wake, before akuje na uongo, mke wake akamwambia tengeneza mahali pazuri pa kunyongea hao maadui zao. Unajua adui yake ameandaa mahali pa kukunyongea, lakini kwa maombi unaweza badilisha hali zote. Mitego yote ambayo ameandaa unaweza badilisha. Bwana sifiwe. Akamwambia kwamba tengeneza mahali pazuri pa kunyonga hao maadui. Mke wake akajua ya kwamba ni wale ambao wanaenda kunyongwa ni maadui zetu. Unajua kwa Biblia watu wengi ambao wamepatianga, yani sijui kwa nini ni wanawake ndio wanapeananga advice ya kwenda kuangamiza. Sijui kwa nini bado. I don't know why. Ha? Ukikuja advice ya kwenda kuangamiza kwamba kuna mtu mjamaa ananisumbua, ni mwanamke atapatia mume wake advice ya kwamba enda muone, enda oa, enda ua huyu, enda muondoe. Ukitaka hii shamba, enda ua huyu. Sijaona mwanaume mahali penye, sijui kwa nini, ama Biblia, I don't know. Siulize mama kama umekaa naye ile kuna kuanga na nini? Shida ni nini? Ha? Akamwambia kwamba enda tengeneza mahali pazuri, kamba nzuri ambazo zitakatika, ili uondoe huyu adui yako. Na kesho mkiwa kwa meza, ambia mfalme, hao watu wanatusumbua, wamepanga hivi na hivi, wanataka kuangamiza serikali yako, wanataka kupindua serikali. Ha? Kama kuna kitu ambacho mfalme hapendi kusikia kwamba kuna mtu anataka kupindua serikali yake. Ha? Kuna mtu anataka kupindua serikali Haya ni waje nilete hivi kila mtu aelewe. Kama kitu mume hapendi kujua ya kwamba kuna mtu wa mahali anataka kupindua serikali, atatoka kwa usingizi. Eh? Kupinduliwa kwa serikali kunafanya kila kitu, hata kama ni kiwete ataamuka. Utajua kwamba yeye ni mwanaume. Biblia inasema ya kwamba huo usiku, kwa sababu ya maombi, unajua wakati umeomba, sometime inawezekana isifanye hiyo time wakati, lakini Mungu anajua kuna time ya kufanya. Bwana asifiwe. Kuna time maombi yanafanya kazi, kuna time unahitaji. Kuna wakati nilikuwa naambia kanisa, kuna wakati hata kama unahitaji omba tu. Usingojeke wakati ndiye kwa, yani ati hali na kuamsha katika usingizi ndio uende waambie mchungaji niombe, simama na mimi sijui nini. Wakati hauna hali yoyote, wakati unakula unakunywa, wakati mambo yako shwari, mume wako bado anakuita sweetie, kila kitu kiko shwari, mtafute Bwana. Usiku ule mfalme Ahasuero hakulala. Biblia inasema ya kwamba hakufanya nini? Hakulala. Na kesho yake inatakana aende kwa malikia kukula. Atoke kwenye ikulu aende wapi? Kwa malikia. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kukosa usingizi. Unaweza fanya anything. Wenye wako na simu saa hii anaweza angalia Facebook, akaingia Twitter, na wengine wenye marafiki wote wamelala, wewe hauna chochote. Lakini mfalme hakwenda kwa Facebook. Biblia siku hizi wanasemanga internet haidanganyi. Na hiyo time tunaweza sema ya kwamba vitabu vya kumbukumbu havidanganyi. Bwana asifiwe. Kuna siku Biblia inasema ya kwamba mfalme akafungua mahali ambapo Mordekai, huyu mtu mmoja tu ambaye anapigwa vita, anataka kunyongwa, kesho ameandaa mahali pa kumnyongea. Bwana asifiwe. Mfalme akafungwa, akakutana na mahali hapo. Siku moja walinzi wake, watu wake wenye alikuwa wanamfanyia kazi, walikuwa wamepanga njama kufanya nini? Kumuua mfalme. Na Mordekai akagundua hiyo njama na akaenda akamwambia mfalme, walinzi wako fulani na fulani na fulani wamepanga njama. Unajua saa hii watakwambia kwamba DCI lazima ukuwe na enough evidence. Hata kama anataka kuniua, kuwa na enough evidence. That's why siku hizi watu hawataki kupeana evidence. Kwa nini? Hawataki kuwa witness. Kwa nini? Watakuitisha enough evidence kuonyesha kwamba fulani anataka kuwa fulani. Lakini hiyo awali haikuwa hivyo. Wakati Mordekai aliambia mfalme, mfalme akapima na hiyo hali yenye amemwambia ikakuwa hivyo. Although hawakumuua because ako prepared. Psychology ako prepared. Mawazo yako yako prepared ya kwamba hao watu wamekuja hivi kwa sababu ya kuniangamiza. So wakikuja anajua njia zao. Ameweka walinzi wengine wako steady kumwokoa. Na alipokumbuka mahali pale, Biblia inasema ya kwamba akauyaita, kuja muone huyu Mungu wakati alifanyia hivi, tulimpatia nini? Je, ni njia gani ambayo tulimshukuru? Wakamwambia mfalme, uishie milele, hakuna kitu chochote ambacho tulimfanyia. Bwana sifiwe. Maombi yanaweza fufua kumbukumbu. Maombi yanaweza fufua kitu ambacho kilifichika. Maombi yanaweza fanya Bwana akakumbuka kitu kizuri ambacho uliwahi fanya madhabahuni ili kukuokoa. Tenda yale ambayo unataka utendewe na mwenzio. Fanya yale ambayo unajua. Kuna watu ambao wanapenda, hawapendi kusengenywa kabisa. Aya, Akimsengenya ndio utaona ya kwamba kila time pasa kuna tabu ya kufanya nini? Vikao. Fulani alinisengenya, aliniambia hivi nini nini. Ha? Lakini yeye akisengenya anataka sana kusengenya wengine, anataka sana kutukana wengine, lakini yeye tusi moja tu anasema nitawaachia hiyo kanisa. Sasa unashangaa na wewe hii matusi yote ndio ulikuwa unapatia watu. Ha? Anapenda sana kukosoa wengine, lakini siku moja tu amwambie na sister, leo umevaaje? Ndio utajua hujui. Bwana sifiwe. Mfalme hakulala usiku ule. Biblia inasema ya kwamba wakati aliambiwa hakuna kitu chochote kilifanyiwa Mordekai. So wakiwa kwa meza, Biblia inasema ya kwamba Hamani akiwa amejiandaa na ujumbe wa kufanya nini? Wa kumwondoa Mordekai. Ameandaa mahali pa kuua kitambo. Pamesha andaliwa. Ni mfalme kuweka mkono, alafu hao watu wafanye nini? Mfalme akamuuliza swali. Ya kwanza mfalme alimuuliza vizuri. Ni nini ambacho unaweza kufanyia mtu ambaye yaani ni mtu mzuri kwako? Kama wewe unakaa na pasta karibu, si pasta akikuuliza tunajua ni nini ndio mzuri kwake. Yeah? Nani hatajua nini? Pasta kuja kuulize, hey, ni nini ambacho unaweza mfanyia huyu mtu? Utamwambia mwachie huyu mtu nitampatia ofisi yangu. Yaani maneno mazuri. Kwa sababu kila kitu wewe labda unabeba baki ya mchungaji. Every time mchungaji akiwa na nini wewe ndio uko na yeye. Lakini mchungaji hiyo siku mambo maombi inasukuma. Bwana sifiwe. Wakati hivyo Biblia inasema ya kwamba mfalme akamuuliza Haman, ni nini ambacho unaweza mtendea mtu ambaye siku moja aliwahi kufanyia mema, ambaye siku moja aliwahi kukupeleka mahali pazuri, ambaye siku moja aliwahi okoa maisha yako? Bila kujua, unajua huyu anafanya kiakili yake, na hivi vitu vingine mfalme anafanya ni maombi yanamsukuma, maombi ya kina Mordekai, maombi ya Wayahudi. Na Bwana hawezi acha Myahudi angamie, mwenye haki hataangamizwa. Wanaambia watu, ukitengeneza kashimo kwa sababu ya adui yako, usitengeneze mrefu sana, yeah? Because utafikiri ni adui anakuja kuangamia kwa heshima, kumbe ni wewe. Ukichochea chochea mwenzako afutwe kazi mahali, usifanye mpaka yani kila walipo sifi, mambo yanaweza badilika. Things can change. Bwana sifiwe. Vitu vinaweza badilika, maeneo yanaweza badilika. Unajua saa hii, unajua jana walikuwa wanataka kufanya nini? Kuapisha Kindiki akuwe nani? Vice President. Things can badilika anytime. Vitu vichenjanga anytime. Bwana sifiwe. Wakati unakula jua ya kwamba kesho na usalala njaa, usimuache Bwana Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba ataandaa meza mbele ya adui yako. Eh? Ataandaa, na Bwana kuandaa, lazima ujue kuna kitu ambacho unajua Bwana hawezi andaa meza yenye iko empty. Lazima uweke vitu vikuwe kwa ni nini ambacho Bwana ataweka kwa meza? Unajua Bwana anapakua vyako aweke kwa meza ili adui wafanye nini? Kwa sababu Esther alijua hivyo ya kwamba Bwana anaenda kuandaa meza mbele ya adui zangu. Wacha tuende tufunge, tujinyime kukula kwa siku kadhaa kwa sababu ya adui. Ni mara ngapi umewahi jinyima kukula kwa sababu ya jirani yako? Si ati kwamba jirani yako ni adui, kumwombea tu kwa sababu labda anapitia katika shida nyingi.
Ambia jirani yako, nguvu za maombi zinaweza fanya milango ikafunguka, zinaweza fanya njia ambapo hakuna njia. Nguvu za maombi barabarani zinaweza tengeneza barabara kwenye bahari, maji yakatoka kwenye mwamba wakati unaomba. Lakini kama wewe ni mshirika wa Jumapili tu, ha? Vile tu huwa naambia my wife, tulikuwa mshirika wa Jumapili tu, ha? Alikuwa sababu uko business, uko busy, ha? Siku moja kanisani nikawasomeanga verses. Biblia inasema ya kwamba na tuheshimu siku ya Sabato na tuifanye ikuwe safi. Si tufungue hapo kidogo, lakini usifunge Esther, tufungue Isaya, ha? Uone kila ambacho Bwana anaweza kutendea wakati unaheshimu siku yake. Isaiah chapter number 58. Isaiah 58:13. Because hapa hakuna msomaji, wacha nisome kwa haraka. Kuna mtu amejitoka. Tusome tuone.
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato.
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato. Sabato ni siku gani? Kama Wakristo tunaamini Jumapili, si ndio? Waislamu wanaamini Sabato yao ni Friday. SDA wanaamini Sabato yao ni Saturday.
Saturday.
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato. Aha.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu.
Ukiita Sabato siku ya furaha
Ukiita Jumapili si siku ya kusukumwa kwenda kanisani. Ukiita Jumapili ni siku ya furaha, si lazima ukumbushwe.
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Bwana sifiwe.
Amen.
Ambao unaweka mipango yako kando. Hajasema masaa. Unajua sisi Wakristo tunampatia Bwana masaa. Kanisa itaisha saa ngapi? Ha? Ukipitisha tu dakika hivi ya Jumapili yenye nakuja, hata itabidi afungue business kwanza, afanye fanye, akuje masaa ingi. Aha.
Ukiitukuza
Ukitukuza siku ya Jumapili. Aha.
kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe.
Kwa kutozifanya nje. Wangapi ni wana business? Oh, ni mtu mmoja tu. Wana businesses. Unajua wenye tunafanya kazi ya kuandikwa wengi hasa hii Jumapili hatuendi, si ndio? Si ndio? Lakini wanabiashara akimaliza ibada pap, before aseme may the grace, amechukua bag, anaondoka mbio. Kitu cha kwanza bag anaiweka kwa duka na kufungua. Biblia inasema ya kwamba pasipo kufanya mapenzi yako mwenyewe, siku ya Jumapili, siku ya Bwana ambayo Bwana ameiweka kwa sababu siku yake. Aha, utafanya nini?
Wala kuyatafuta ya kupendezayo.
Au kutafuta mambo ambayo yanakupendeza wewe. Kutafuta, unajua mtu anasema kwamba hii Jumapili ni siku ambayo wateja wanakuja wengi. Si ndio pastor? Hii Jumapili ni siku ambayo sasa wakati umefungua duka lako watu wote wana, yani mtu hataki kwenda mbali, aendi kwa supermarket, anakuja kwako. Pasipo kuyatafuta mambo yanayokupendeza tu wewe,
Wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kumaliza ibada na kwenda kukaa katika vikao na kufanya Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule asiye nenda katika shauri ya wasio haki, wala kuketi katika baraza la wenye mizaa, wala kufa hiyo siku na kuiheshimu. Bwana atafanya nini?
Ndipo atakapojifurahisha katika
Bwana utajifurahisha. Hiyo siku utafurahia business yako unapofungua siku ya Monday, watu wote wanasema nini?
Ni kwako tu.
Amen.
Ha? Hata kama unauza nguo, mtu anasema hiyo nguo nimeitafuta kwa muda mrefu, kumbe anakuwa nayo kwa sababu ya jana ulifanya nini?
Ulihe.
Uliheshimu siku ya Bwana.
Amen.
Kwa nini we, unajua kwa nini Waislamu wanaendelea sana? Ha? Kwa sababu masaa ya Bwana wanaiheshimu. Muislamu hata kama mmepanga line na ikifika saa ya Bwana anafunga hapo. Unajua huwa anafanya kwa bookshop. Sometimes unapata maoria wanakuja. Inafika saa 10 anakuacha hapo, aya. Kunaendaje? Anakimbia msikitini. Amalizane kwanza ndiye afanye nini?
Arudi.
Arudi. Atakwambia brother nifanyie. Ukimaliza nipigie simu, atakuachia namba ya simu. Akimbia wapi? Msikitini. Akimalizana nayo utaona anarudi. Kwa nini? Anaheshimu masaa ya Bwana.
Ehe.
Anajua ya kwamba masaa ya Bwana si mahali, sio ndio time ya kufanya nini? Kununua vitabu. Masaa ya Bwana sio ndio mahali, siku ya kununua nguo ya Christmas. Ni masaa ya Bwana. Na Esther alijua hivyo ya kwamba wote tumpatie Bwana time yake. Wakati unapatia Bwana time yake kwa maombi, na Bwana atakupatia time yako wakati unamhitaji. Haleluya.
Amen.
Wakati unakuwa busy sana, hapo ndio Bwana anafanya nini? Pia anakuwa busy. Ha? Anakuwa si uongo, si anaongea mambo yangu, ni Biblia inasema. Ukisoma Hagai 1 inakwambia kwamba utakuwa unaweka kwa mfuko inararuka tu.
Yeah.
Unaileta unapata mshahara, it's like hakuna chenye umepata. Unavaa nguo unafikiri unapata joto, ndio unapata baridi sana. Unashangaa sasa niko na manguo nyingi, asima inatoka wapi? Kwa nini? Kutoheshimu siku ya Bwana. Bwana atakuinua, Bwana atakupandisha unapoendelea na hii Isaya. Na wakati Esther alijua hivyo, alijua kwamba msaada wetu, hata kama mimi ni malkia, msaada wangu hauna si kwa mfalme, kwa sababu malkia anaweza ongea lolote kwa mfalme, na mfalme afanye nini? Afanye. Lakini Esther alijua ya kwamba hiyo siyo ndio lengo letu, kwa sababu sisi kama Wayahudi tulilelewa kwa magoti.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kutaka kitu kikiendelea vizuri, tufanye nini?
Maombi.
Wakati alijua hivyo, akaambia jomba yake, jomba, nenda kusanya watu, enda ambia Wayahudi wote kwamba kesho kuna hali ya dharura ambayo inahitajika tufanye vile huwa tunafanya wakati mambo si mazuri. Kuna hali ya dharura imeinuka, kuna hali ya dharura waziri mkuu amepanga, na lazima tufanye nini? Tumkumbushe Bwana Mungu wetu.
Amen.
Mambo yanapokuwa magumu, msaada wako ni wapi? Mambo yanapochemuka, unapata adui wameinuka. Ha? Unajua sometime kuna mtu aliyeulizanga, na kama Mungu akona, mbona anaruhusu tu viongozi wabaya waingie kwa nini? Ha? Kwa kiti. Kamuuliza, kuna siku nyingine Bwana anafanya nini? Anaruhusu viongozi wabaya wainuke. Biblia inasema ya kwamba wakati Israeli walikuwa wanatenda dhambi, Bwana anainua kina Elgon. Ha? Wanainuka wanawatesa kabisa mpaka wasema, hey, Mungu ako wapi? Unajua Wakristo tunapendwa mateso. Wakati kuna unajua wakati kulikuwa na mafuriko watu walikuwa naomba. Si ndio? Ikiisha tunaingia kwa mtandao. Tunaanza kuomba kwa mitandao. Kitu kichipuka ambaye inatishia maisha ya mtu, kila siku atakwambia pastor nisaidie na ufungue church. Lakini akiwa anakula, anakunywa, anavaa, utamwambia niko busy. Utamuona kwa mtandao, kwa Facebook, kwa WhatsApp. Bwana sifiwe.
Inuka kabla ya wakati, kabla ya wakati. Biblia inasema nitafuteni maadamu napatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wakati unamtafuta Bwana kwa maombi, wakati unalilia jina lake, unaliitia jina lake, Bible inasema ya kwamba atakuitikia. Maana kuna time utamtafuta Bwana hautamuona. Kuna wakati utahitaji msaada kutoka kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba utamtafuta lakini hautamuona. Ukisoma kitabu cha yenye kitabu yenye watu wengi wapendi kusoma, aje nikisome kidogo. Wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora mstari wa 5. Ukisoma hicho kitabu inakuambia kuna mtu alikuwa na mpenzi wake. Na huyu mpenzi wake wakati anakuja masaa fulani, mpenzi wake amefanya nini? Amelala. Anajaribu kuita mlango, tafadhali nifungulie. Mpenzi wake afungui. Lakini time ilipofika, mpenzi wake sasa anaamuka kufanya nini? Kwenda kufungua, anapata huyu mjamaa alienda, hayupo. Na mpenzi wetu ni Yesu. Bwana asifiwe. Wakati uko na time ya kumtafuta, fanya nini? Mtafute. Mimi huwa naambia watu mara nyingi, mtafute Bwana wakati unakula. Huwa naambia my wife, wakati tunakuambia kwamba sweetie, because kuna time inafikanga. Ha? Time inafika. Mungu anaweza sababisha anything. Ha? Tukianza 2022 mwezi wa 9, ungeambia Kashakwa ya kwamba siku moja hautakuwa nini, angekubali. Things can change any time. Mtu asikudanganye. Things can change. Unajua wakati wa corona wakati ilikuja ndio nilijua kwamba hata wakuu pia anaweza lia. Mtu anakuwa anaendesha unapata kwamba brato mzuri, Mercedes. Corona imekuja kikafla, kazi zimeisha. Kikafla hana la kufanya. Mercedes labda ilikuwa ya kampuni, wanarudisha kwa kampuni, kazi inafungwa. Things can change. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Liitieni jina lake maana yu karibu. Bwana sifiwe. Wakati Esther alijua hivyo, acha nirudi back to Esther ambaye nilikuwa naongelea juu yake. Esther alipojua hivyo, akamwambia mfalme, angalia wakati, unajua adui before alete hoja yake, wakiwa kwa meza, before alete hoja yake, mfalme hakuwa ameita mkutano Haman alete hoja yake. Esther hakuwa ameandaa meza kwa sababu ya Haman, ati Haman alete hoja yake kwa mfalme. Wangekutania ikuluni. Bwana sifiwe. Unajua adui huwa anakuja amechelewa. Yaani ameacha mfalme kwa ikulu, wanakuja anataka kumwambia wakiwa kwa meza kwa malikia. Hajui mahali pa kupeana pointi yake. Shetani huja akiwa amechelewa. Hata kama anakuza mwili wako kidogo, hakuwa anakuja amechelewa. Angekuja mapema haungelikuwa. That is why Daudi anasema ya kwamba isingelikuwa Bwana kwa upande wangu, maadui zangu wangenimeza ningali hai. Kumbukumbu langu lingeondolewa kwenye kitabu cha kumbukumbu ya dunia. Lakini kwa sababu Bwana yuko upande wangu, wanapoinuka, Biblia inasema ya kwamba maadui wanapoinuka kama gharika, Bwana anafanya nini? Anainua kiwango kwa sababu yako, kwa sababu ya watu wanaomtafuta, kwa sababu ya watu wanaomngojea. Bwana anainua kiwango. Na pia wewe inua kiwango ya maombi. Bwana sifiwe. Ambia jirani yako, inua kiwango ya maombi. Usilale. Bwana sifiwe.
Wakati unalala, adui anapanda magugu kwenye shamba lako. Hata kama umelima, umepanda vizuri, wakati unalala, hapo ndio adui anaamuka. Anasema ya kwamba sasa amepanda. Alipanda nini? Alipanda mahindi. Wacha tuende tupande nini? Yenye nataka kufanana na mahindi ni nini? Ha? Anapanda kila ambacho kinataka kufanana, so that ukipalilia using'oe magugu, itakuchanganya. Sijui kama mai panda nini wimbi. Wangapi wanatoka ushago? Ama wote nitaponda tu. Kuna wimbi wakati na mmea ikianza kunini, kwa nyasi na wimbi zinafanana. Bwana sifiwe. Nyasi na wimbi. Na kuna nyasi zingine zinafanana kama hiyo. Ni washosho tu wenye wako na hekima ndio wanajua kwamba hii ni nyasi, nini ni wimbi. So wakati unaendelea kulala, unaendelea kulala, unangoja uamushwe, adui anaendelea kupanda, na siku ya kupalilia utakuwa na kazi ngumu. Bwana sifiwe. Siwaambie jirani yako ya kwamba siku ya kupalilia ndio inakuanga kazi ngumu, si siku ya kupanda, kupalilia. Siku ya kuvuna unaenda unajua tu hii ni si mahindi hii, lakini siku ya kupalilia, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, liitieni jina lake maadamu yu karibu. Bwana sifiwe. Wakati Esther alijua hivyo, Biblia inasema ya kwamba wakati sasa mfalme amekaa kwenye kiti chake, amekaa kwenye meza, wanakula, mfalme anapendezwa na chakula, eh? Ameandaa, kama ni mimi napenda kakuku, ameandaa kakuku kazuri, mama Esther ameandaa kakuku kazuri na kachapati vizuri, utampatia hata kama ni nusu ya ufalme utampatia, si ndio? Kwa sababu ya chakula ambacho umeandaa. Lakini Esther alijua kwamba si chakula, ni maombi. Maombi yanaweza fanya nusu ya ufalme ukapewa. Maombi yanaweza sababisha miaka iliyoliwa na nzige na matumatu Bwana kuirejesha kwa ajili yako. Kuna vitu ambavyo viliibwa na adui, lakini Bwana anangoja tu muite. Ha? Kuna mwingine anasema si Bwana anasema ya kwamba anajua hata kabla hatujaomba. Ha? Si baba anajuaga ya kwamba mtoto anahitaji kitabu ni kama hajaomba. Ha? Si sisi wote ni wazazi. Mchungaji, tunajua mtoto anatakana kesho kitabu, lakini hajaomba, utampatia? Huwa anaenda afukuzwe, akuja iti, na kuna mwingine anafukuzwa anakuja anakaa tu. Ha? Lakini mwingine anajua kwamba kesho ni mtihani, tunataka kufunga, nahitaji file. Anaanza kuambia asiani kila time file, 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 mpaka hata ukienda town na inalia tu file, file, file. Bwana sifiwe. Hivyo ndivyo Bwana anafanya. Kuna wale wanamuita hata maombi. Unajua kuna mhubiri alisema ya kwamba kila ambacho kinatendeka hapa duniani ndivyo huko juu. Vile unaona ya kwamba kuna wagonjwa wanachukuliwa kwa emergency, wanapelekwa hospitalini. Wewe mwenye bado unaendelea kutazama sijui nini, wanakutoa kwa line, wanaingiza huyo. The same same pia. Kuna maombi ya emergency. Bwana sifiwe. Ambaye Esther alimtisha maombi ya emergency. Akajua ya kwamba hapa hatuhitaji tuende kwa miguu kwenda hospitalini, ni emergency, tuitishe ambulance mara moja. Na hivyo kwa sababu nahitaji ambulance ya kutupeleka hospitalini ili magonjwa yaondolewe, ambia Wayahudi wote wakuje tuingie kwa ambulance, si ndio? Wangapi wamewahi panda ambulance? Mimi siku moja niwahi, na si kuwa mgonjwa, nilikuwa naenda kazini. Kwa bahati mbaya, nikiwa mtu akapiga simu Mimi nikapokea. Kupokea simu, sijui hata simu ilienda wapi. Nilijipata Mama Lucy. Hapo ndio nilijipata. Nimedungwa visu. Ha? Fahamu inakuja nikiwa Mama Lucy. Hiyo time, unajua kuna time nyingine na hata sikuwahi kuwa nimeshika namba ya my sister na tulikuwa tunakaa na yeye. So namba moja ndio naweza kumbuka kwa mtu mmoja mwenye nafanya kazi na yeye na my brother nyumbani peke yake. So ilibidi nipigie my brother nyumbani, apigie sister, ndio sister akuje. Bwana asifiwe. Kuna time, ha? Unajua sikuangi mzuri sana kushika manamba. Na hapo ndio nikajifunza haya. Ni vizuri ushike namba pia. Ha? Nilikuwa naiweka tu kwa Google. Mimi nafikiri namba ni kuweka kwa Google. So before upelekwe kwa emergency, anza mwenyewe kujipeleka. Na unajipeleka tu kwa magoti. Bwana asifiwe. Kuna vitu unaweza badilisha hata katika jamii yako. Kuna mambo unaweza badilisha kwa kufanya nini? Kwa magoti. Sijui namaliza saa ngapi, unajua naendelea tu. Msiponiambia time inamaliza, mimi nitaendelea tu. Niliona hapa programa ni mkali sana. Bwana asifiwe. Time ya maombi. Unapo separate time ya maombi, unapoliitia jina la Bwana wakati unapomhitaji, wakati utamhitaji atakuitikia. Bwana asifiwe. Wakati unamhitaji, wakati sasa mfalme amekula, akamwambia Esther, umenizungusha kwa muda mrefu, haja ya moyo wako ni nini? Unataka nikutendee nini? Niambie mama, hata kama ni nusu ya ufalme wangu, nitakupatia chochote kile unahitaji. Mtu akwambie kwamba hata nusu ya ufalme, alafu mwambie kuna mama fulani ananikosea. Wewe niambie mama Esther kuja aniambie kwamba nimwambie ni omba lolote. Alafu akuja niambie kuna mtu anataka kugeuza serikali. Wewe unafikiri nitakapo? Ha? Akwambie hivi, ati kuna mtu anataka kugeuza serikali yako. Hapo ndio utajua mwanaume ni nani? Ha? Utajua hapo. Nikikudanganya uliza Daudi. Wakati alishika Wauria, ilibidi atumie upresident wake ndiye ammalize. Bwana asifiwe. Kugeuza serikali. Na wewe unaweza geuza serikali kwa maombi. Bwana asifiwe. Hii misukosuko kwa serikali unafanya nini? Unaweza geuza kwa serikali kwa maombi. Ha? Unaweza kuwa controller mzuri wa serikali. Kuna controller wa budget. Wewe unaweza kuwa controller. Unajua sasa shida serikali ya saa hii, kanisa halina nguvu. Kwa nini? Before waapishwe walienda wakapewa mabahasha. Walipopewa mabahasha basi wakawanyamazisha sauti. Na unajua adui akikuona yani udhaifu wako, ajue kwamba udhaifu wako ni chakula. Hiyo ndiyo atatumia. Bwana asifiwe. So unaweza geuza kanisa tusipoamuka chini, kanisa tusipomtafuta Bwana tutaangamizwa. That's why unapata saa hii serikali inakuja na vikwazo vyovyote. Ha? Unajua juzi tulikuwa tumepanga worship experience church. Kwenda kupata nini, watatuambia kwamba unless hamuko kae hamuishi na watu. Bwana asifiwe. Ilibidi tu cancel hiyo worship experience ya usiku. Kwa nini? Sisi tulilala. Sasa tunakontroliwa. Kanisa inapolala, Bwana anainuka, anainua Elgon. Kwa fanya nini? Kwa control. Mpaka siku Ehudi ataamuka. Bwana asifiwe. Na kwa miaka kadhaa Ehudi anapoamuka Liangamize Elgon. Elgon ni mfalme. Bwana sifiwe. Haja ya moyo ni nini? Haja ya moyo wako ni nini? Ungetaka Bwana akakutendee nini? Ungetaka Bwana akufanyie nini? Siku moja Bwana akamtokea Mfalme Solomoni akamwambia kwamba je, unataka nikufanyie nini? Jiweke tu katika hiyo kiwango. Wewe ni Solomoni, Bwana anakuuliza saa hii, unataka nini? Haja ya moyo wako ni nini? Hapo ndipo Esta akapeana haja ya moyo wake, akamwambia mfalme, vile tumekaa hivi, mimi hata kusema mimi na jamaa zangu tumetangaziwa kuuawa, tumetangaziwa kumalizwa. Kitu ambacho mfalme hajawahi fikiria, haijakuja kwa rekodi ya mfalme, kwa sababu adui ilikuwa too late before lete nini yake, wamemtangulia. Bwana sifiwe. It was too late kwake. Mfalme akasema, nani katika hii serikali ambaye ameinuka anataka kuangamiza mke wangu na mimi mwenyewe niko hapo? Ndio my sisters, mkitaka kujua sasa mume ni important, wakati adui ametangaza hatari, akasema mimi ndiye mfalme wa nyumba, lazima nionyeshe kwamba mimi ni mfalme, mimi ndiyo bwana wa nyumba, lazima nifanye nini? Nikuprotect. Nani ametangaza ya kwamba mnaenda kuangamizwa? Ni adui gani ametangaza kukuangamiza? Nguvu za maombi zinaweza kukupatia protection. Wakati unamtafuta Bwana, protection uko nayo, lakini unapotafuta msaada kwa watu, protection inaondoka. Maana watu wanaweza badilika, maeneo yanaweza badilika, vitu vinaweza badilika, lakini wanaoliitia jina lake wanaokolewa. Wanaoliitia jina la Bwana wanapata neema. Wanaoliitia jina la Bwana wako na msaada. Bwana sifiwe. Wakati adui anapoinuka, Biblia anasema ya kwamba Bwana anawapiga na upofu. Daudi akasema ya kwamba pigana na wanaopigana nami, teta na wanaoteta nami. Yani in other words, si kwa nguvu zangu, sitafanya kwa uwezo wangu, lakini Bwana ninakuja kwako, ninakupatia nafasi upigane na wanaopigana nami, maana wanaopigana nao ni wengi. Bwana sifiwe. Bwana akifungua tu macho yako aone wana maadui ambao wamekuzingira. Ha? Maadui ambao wamekuzingira, majeshi na majeshi wanataka kukukonga wewe, lakini majeshi ambayo imekuzingira kutoka mbinguni inahitaji ufunguliwe macho uone, kama vile Gehazi alivyofunguliwa na Elisha, akaona majeshi wenye wamemzingira na malaika wenye wamewazunguka ni wengi kuliko majeshi. Bwana sifiwe. Wakati mambo si mazuri, unalikimbilia jina la nani? Ama la ukoo wenu? Ha? Unakimbilia jina la nani? Liitie jina la Yesu nawe utaokolewa. Tuinuke kwa miguu zetu. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, nimesikia neno lako. Sha. Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Inua mikono useme Bwana, mwambie Bwana ni wewe. Inua sauti yako, mwambie Bwana, Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Inua mikono, sema nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Mwambie Bwana, ni nani kama wewe anayekupigania wewe?
Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Anayenipigania.
Nani kama wewe?
Oh,
Kama wewe
Oh Bwana,
Nani kama wewe
oh Bwana,
Mungu wetu?
Anayekujua.
Nani kama wewe
Oh, shalababababo, reketerebebe, mazekerebo shada, losekata, lekatalabababo.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu wetu?
Anayejua shida.
Nani kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe Bwana? Oh Baba,
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu?
Anayenipenda.
Nani kama wewe Bwana?
Mwambie ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Ni yeye peke yake anastahili heshima.
Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu?
Anayekuona.
Nani kama wewe Bwana?
Oh, shalabababa, rekaya baba baba, reka baba baba, shekata, lekata babo, mazeketebe.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu?
Mungu wa upendo.
Nani kama wewe Bwana?
Shalababa, reke baba baba baba, rekaya baba baba, zaka, rekaya baba baba.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu?
Oh, anayenipenda.
Nani kama wewe Bwana?
Oh, ni nani kama wewe Bwana wa mabwana?
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Inua mikono yako, inua tu sauti yako, mwambie Bwana ni wewe tu, mwambie Bwana ni wewe peke yako.
Mungu wetu?
Niliitie jina lako Baba. Wote wanaoliitia jina la Yesu wanapata neema na wokovu katika jina la Yesu. Reka ya baba baba, shekala bazayada, lekatala bozekata, rihata ya baba baba, reka ya baba baba, riakata baba zeka, leka ya baba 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 baba, shaka ya baba zaya, rieketererere, mashanda rabozaya, leka ya baba, leka talabozekata, shanda rabozekata.
Asante maombi, asante nguvu za maombi, asante kwa misingi ya maombi.
Baba yangu, baba yangu, ulivyokumbuka mtumishi wa Musa, baba yangu, kumbuka watu wako, tukumbuke Baba, kumbuka vijana, kumbuka wamama, kumbuka wazee, kumbuka watoto wako katika jina la Yesu. Shalababo, lekalababa, shekelelele, mashandala yabo, rikataba.
Watajibiwa wale waombao, watajibiwa wale waombao, watajibiwa wale waombao. Ni nani alisema? Na Yesu mwenyewe hupokea wale waomba, watapokea hao tu, watapokea wale waomba, hao peke yao watapokea waombao. Hubarikiwa Nataka niwe muombaji katika nyumba yangu, nikuombe kazini, nikuombe kwenye barabara, sihi na kuona nikuombe. I want to be a prayer man. Bwana nisaidie niishi maisha ya maombi, nijisukumwe katika maombi, niombe kwa kupenda, nijitolee kwenye maombi, nikutafute Bwana katika maombi, kwa kuwa umesema nikutafute maadamu upatikanapo, kabla hazijakuja siku za ubaya. Bwana nisaidie kuwa mwombaji. When we pray, God will hear us. Na hiyo ndiyo tu thibitisho ametupatia ya kwamba mkiomba nitasikia na nitatenda. Father, we thank you for this word. Umekuwa na ombi special, umekuwa ukiomba na ni kama mbingu lilinyamaza, halijanyamaza. Lakini maandiko anasema kanisa kazi yake ni kutia watu moyo, kujengana. Naomba tu wewe ambaye una ombi special ambalo umeliomba hata ushawahi funga na halijawahi fanyika. Ushawahi funga na kuambia Bwana nataka, lakini hujawahi pata. Wewe ambaye ushawahi funga na haujawahi kutendewa, njoo hapa tuongeze nguvu katika maombi. Amen. Uliomba ukafunga ukasema nitakataa chakula leo na siku mbili tatu na sitakula. Wewe tu ninataka ukuje hapa na halijawahi fanyika.
Mbinguni
Oh, hallelujah.
asikia
Oh, Yesu, angalia watu wako. Oh, Jesus.
Mungu mbinguni
Uliitwa na Bartimayo ukageuka na kumsikiliza. Hawa wamekuita mara kadhaa, wengine wana ushuhuda wa kufunga na kuomba, lakini Bwana, kwa mawazo yao wameona kana kwamba umewaacha, ni kana kwamba husikii.
asikia
Kwa mawazo yao wamesikia ni kama kwamba huna kazi yao.
maombi. Yuko Mungu mbinguni asikiaye,
They have come before thee. Oh, Rabakatarabashekerinamasaya.
yuko
Oibaya Rabashetazabarayanabaka.
maombi.
Rirayanderebosi Arabaikarina. Bwana wetu mfalme na kimbilio letu, tia watu wako moyo.
Asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Oh, Bwana wetu. Can we pray for our sisters? Let us call upon the name of the Lord. Hebu tuombe, ukisema na lugha si mbaya, sema naye. Tuwaombe.